Hivi wewe mzee wa kanisa una nini? Mbona unapenda kunifuatilia? Hata kama we ni mchungaji na kuheshimu kama mchungaji, saa hizi mimi sitaki usenge. Mimi kama mnaikuta ninalewa, ni azi yangu tu, yani nimependa tu kunywa. Sipendi yani utani utani, yani wa kusema eti sijirudi kanisani. Kwa hiyo mimi sijaliona kanisa mpaka siji. Na we mchungaji bwana, mi kanisa nimeshaliona. Kwa hiyo naliona, ila nimejisitisha mimi mwenyewe kwamba saa hizi siji. Yaani mnanifuatilia eti huyu kijana yuko wapi? Yaani kila siku nanitumia taarifa, mwambieni aje tumemsamehe, mmenisamehe, mimi nimewaambia ninakosa. Au nimewahi kuja kukuomba msamaha kwamba waambie wazee wa kanisa. Wazee wako wa kanisa nimewaambia. Hebu mchungaji saa hizi shike adabu, mimi sitaki usenge, sawa? Saa hizi wewe angalia maisha yako na wanakanisa wako. Mimi nitajiamulia mimi mwenyewe kwamba leo ndo nakuja kanisani. Kwa hiyo wewe nakuheshimu kama mchungaji. Rudi huko waambie eti yeye hataki. Na mazoea ya kunishikashika kama vile hamnijui. Mnanijua ila mnajifanya mnasema kilevi cha nini wewe. Mwingine nilimuona anamwaga pombe yangu. Afu huyo da. Yaani huyo nimemfingia huyo. Nikimkuta japokuwa anasali, nikayaona au maombi yake kwamba maombi yake yatanizuru au nini. Na mimi najua nitakachomfanya tena. Mwambie sana. Najua ukiongea pale mbele ya watu ataelewa kwamba anayeambiwa ni nani. Na ukimwambia, mwambia mazoea kumfuatilia fuatilia na kumwaga pombe yake ajepende. Hata kama utamwambia, lakini awe anajielewa na kuomba sana asinitafute. Na huko tunakoelekea sitaki mtu anayenifuatilia. Naomba asinitafute. Akiingia kwenye anga zangu, yani huyo ameisha kabisa, yani ameisha huyo. Tena waambie wasinifuatilie, mimi siwafuatilie mpaka nitakapojiamulia siku ya kuja.